Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidun alkiram, mtazamaji popote pale ambapo unafuatilia matangazo haya moja kwa moja ambayo ulikuwa unayapata kupitia Riyadh TV Online ZNZ, lakini pia ulikuwa unayapata kupitia Riyadh TV Zanzibar, ambao kwa watu wa Arusha kule wanatupata kupitia Milan Cable channel nambari 181, lakini pia kwa watu wa Mwanza vile vile wanatupata kupitia Barmedas Cable kwa channel nambari 234, lakini halikadhalika vile vile sehemu gwao walikuwa iko live pamoja na Makir, lakini halikadhalika vile vile channel ya Sheikh Othman Maalim vile vile tulikuwa tupo live hapa kutoka hapa Kichangani, halikadhalika vile vile Arkas TV naye pia tulikuwa tuko pamoja hapa. Langu jina ni Ridwan Sharif. Moja kwa moja basi kutokea hapa mtazamaji, tulikuwa na semina ya Sheikh Othman Maalim, lakini nataka pia tufahamu, tusikie mawili matatu kutoka kwake Sheikh kuhusiana na safari yao ya kesho biidhnillahi alkarim, ambayo tunatarajia ama wanatarajia kuondoka na mutamirina kadhaa kuelekea katika ibada tukufu ya Umra. Na moja kwa moja basi wacha nianze naye Sheikh Othman. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullah.
Hali yako?
Alhamdulillah.
Pole na uchovu, najua safari kutoka kuja mpaka Dar es Salaam na kujiandaa na safari kwa ajili ya kesho ya Umra inshallah. Kwanza sijui utaratibu wa safari kesho ukoje, muda gani mnategemea kuondoka? Na
Mimi sina taratibu, manake kila mtu ana majukumu yake, lakini tutaona viongozi wengine watakujulisha.
kila mtu ana majukumu yake. Sawa.
Mimi nimeambiwa kwamba tunaondoka kesho alfajiri saa 10. Mambo mengine watakuwa wanajua wao.
Na labda kwa yule ambaye anatamani kusafiri na taasisi ya Sheikh Othman Maalim ambayo yupo Sheikh Othman Maalim, angependa kufahamu ni taasisi gani na namna gani anaweza kuipata.
Yetu inaitwa Raudha for Hajj and Umra au Raudha lilhaji wal Umra, na ipo hapa Magomeni ofisi zake, na kule Zanzibar Masjid Nur Muhammad, na vile vile katika sehemu nyingine tuna wawakilishi wetu mbalimbali na tuna namba zetu za simu. Na hii ni taasisi ambayo tumeiweka maalum kwa ajili ya wepesi wa kufanya hija na umra kwa mahujaji ambao tumeona ugumu wake au uzito wake katika miaka ambayo tumekuwa nayo ilikuwa wapi, na sasa tufanye nini ili tufanye urahisi na kuwapisisha watu ili wasipate tabu katika ibada zao hizi mbili, na wazifanye wakiwa katika hali ya itminani na raha ambazo inatakiwa katika ibada. Kwa hiyo inshallah taasisi yetu hii imeshaanza juhudi zake na safari zake. Hii ni safari ambayo ni ya mahujaji, na ya mwezi wa Januari itakuwa tena ya yani mu'tamirin, na mwezi wa Ramadhani pia tutakuwa tena na mu'tamirin ambao wao tayari wameshajiandikisha katika hivi vipindi ambao nafikiri ndizo season walizochagua kutokana na hali zao za kazi. Kwa hiyo kundi la kwanza ni hili, na kundi la pili litakuwa katika mwezi wa Januari, na la tatu litakuwa katika mwezi wa Ramadhani al-Mubarak kuanzia mwezi 15 inshallah. Na kubwa zaidi ni hapo wakati wa kipindi cha haji ambacho inshallah tunatarajia kwamba tutakuwa na mahujaji wengi ambao watakuja katika taasisi yetu na kuhiji pamoja nasi inshallah. Mwenyezi Mungu inshallah atufikishe wakati huo na atupe siha na nguvu za kuweza kuwahudumia Waislamu biidhnillah.
Bila shaka na mtazamaji, naamini kwa yule ambaye anatamani kufanya ibada yake ya Umra kwa uzuri, bila shaka kwa utulivu na maelekezo vile vile, wanahistoria Sheikh miongoni mwa watu ambao walillahi alhamdu wamekuwa wakituelezea mji wa Maka Madina kama vile unauona, maana wanakuhadithia mpaka kama vile unauona, miongoni mwao Sheikh Othman Maalim. Bila shaka kwa ambaye unatamani una nia ya kwenda kutekeleza ibada ya Umra ama haji kadhalika, basi una nafasi ya kuja kujiandikisha kupitia taasisi hii. Sheikh Othman, umekuwa ukizungumza sana kuhusiana na idadi ambayo tunapewa na serikali ya Falme za Saudia. Idadi inakuwa kubwa, lakini mara ya pili leo nakusikia ukizungumzia kwamba idadi hii imekuwa ni ndogo. Unahisi nini kifanyike sasa ili walau wa Tanzania tufikie japo nusu ya ile idadi au tuikamilishe kabisa idadi ya watu 30,000? Sio wengi kwetu sisi kwa Tanzania bila shaka.
Mengi yanatakiwa kufanyika, lakini moja ni hili la kutangaza, na ndio maana huwa tunapata nafasi ya kuwahubiria watu na kuwatangazia wajiandikishe kokote wanakotaka. Muhimu Watanzania waende haji kwa wingi, na vile vile tufikirie kama kuna njia za kuweza kushusha kidogo bei na nini. Yote haya ni ya kuzingatiwa, na mengine kama serikali nayo inaweza ikatunga mkono katika mambo ambayo wanayaona wao au kuadvaisiwa na watu kwamba watufanyie moja mbili tatu ili watu wetu wapate wepesi, pia yafanyike. Mengi mengi ambayo tunaweza tukayaona kwamba yatafaa na yataleta urahisi na ahueni katika ibada hii ya mambo ya hija yanatakiwa kufanywa. Bila shaka mimi nadhani Taasisi zetu za hija ambazo zinahusiana na haya mambo wanayajua haya mambo na changamoto zake wanazijua, wanajua wapi ni pazito na wanajua uzito ufanywe nini wewe wepesi. Tunaweza tukakaa tukalizungumza kitaifa hili jambo na inshallah likawa ni wepesi kwa mahujaji wetu kujiunga na safari zetu za kwenda kutekeleza ibada hii ya haji inshallah.
Baada ya kumaliza semina hii, na bila shaka watu wamefahamu, wamesikia, na wale ambao wanatutazama vile vile wameweza kusikia kwa yale ambayo umeweza kuwafikishia siku ya leo. Wito wako kwa yule ambaye bado hajajiandikisha, kwa yule ambaye bado hajagubuka huenda ama hajashtuka kwamba kuna umuhimu wa kwenda wakati nguvu zipo bado vijana.
Nadhani taasisi nyingi zimelipigia kelele hilo kwamba mwaka huu kuna mambo yamebadilika sana na watu wanatakiwa wajiandikishe mapema. Unajua katika ku experience safari hizi zetu za hija wengi wanakuja mwisho mwisho. Hata hii safari yetu ya Umra wengi wamekuja mwisho mwisho, wengi tumewaacha kutokana na kwamba kwanza ndege zimeshajaa, huwezi tena kupata nafasi. Sasa mtu anakuja dakika ya mwisho mwisho, unaona hakuna tena kupata ndege, si leo wala kesho wala kesho kutwa, zote zimekuwa full booked. Kwa hiyo kufanya jambo mapema ni vizuri, kupata kumpa mtu wepesi na kuwa flexible ya kufanya mambo yake kwa unyumburufu. Kwa hiyo tujiandikishe mapema, mambo ya hija yale ya kuwahi dakika za mwisho yale yanasababisha taakidati au mambo kuwa magumu. Kwa ajili hiyo tujiandikishe mapema, na vijana tujiandikishe kwa wingi, tutekeleze ibada ya hija. Usiseme eti mimi sijamaliza, sio unataka umalize nini? Unamaliza umri wako, ukimaliza umri wako hauna agreement kwamba utafika miaka 50 na 60. Kwa hiyo lifanyeni, tumeambiwa katika dua ajilu, fanyeni haraka. Hajui mtu kad yamradhu almarid, mtu anaweza akawa mgonjwa. Ulikuwa na miguu yako unaweza ukawa huna tena, ulikuwa na siha yako huna tena siha, ulikuwa na uwezo wako huna tena uwezo, ulikuwa na mali yako huna tena mali. Wewe ukiona nafasi unayo fanya hivyo, wakati ndio huu, usisubiri tena mpaka sijui mwaka fulani nikiwa mzee.
Nikushukuru sana Sheikh Othman, nikutakia mapumziko mema inshallah, na msitusahau kumkienda katika dua inshallah. Mtazamaji, huyu alikuwa ni Sheikh Othman Maalim ambaye bila shaka tumezungumza naye pia kuhusiana na safari ya Umra ambayo wanatarajia kuondoka kesho inshallah taala. Pembeni yangu ni naye moja katika waratibu wa na taasisi hii ya Raudha for Hajj and Umra. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako Sheikh?
Alhamdulillah.
Kwanza watu wangejitambulisha jina lako, kafahamu jina lako na
Ndio, kwa jina naitwa Rajab Jafar Mgozi maarufu Jembe.
Jembe. Mashaallah. Nimemuuliza swali katika utendaji.
Naam.
Nimemuuliza swali Sheikh Othman pale, tuna mutaamirina wangapi? Akanambia wapo ambao wanahusika katika hizo sekta
Ndio, mutamirina ambao tunakusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala akituafikisha ni idadi ya watu 15.
15.
Watu 15 watakuwa katika msafara kwenda kufanya ibada ya Umra. Ndio.
Na wakati wa kuondoka biidhnillah, huenda tukaja kuwasindikiza, huenda ama kuona tunaweza kuwa miongoni mwa wasindikizaji walau tukaja kuomba dua huenda na mfano wa hivyo.
Hilo haziwiliwi mtu. Hilo haziwiliwi mtu. Ni moja katika kuonyesha mapenzi, ni moja katika lakini kulihamasisha jambo hili.
Ni kweli.
Unaona, kwa sababu jambo hili watu wengi wanaliona kama ni geni, kwamba au wanaliona kwamba ni la watu fulani, kwamba jambo hili ni la sote Waislamu. Kwa na nyinyi watu wa media mna mchango mkubwa katika kufikishia umma katika kulielewa jambo hili. Kwa hiyo swala la kuja kusindikiza, kuja kupata dua ya msafiri, kwa sababu ni moja katika maamrisho tumeamrishwa kwamba tuombewe na mtu anayesafiri, ni dua ambayo katika dua ambazo ni makuburi. Kwa hiyo ni mstajabu ambao hizo zote tunaruhusiwa inshallah.
Maanake ndio kuja tuambie muda gani, maanake au lini, maanake tuambie kesho tu.
Muda tunaondoka ni kesho usiku.
Kesho usiku
Tunatarajia kwa sababu ratiba ya ndege wenyewe wanasema kwamba ndege itaruka saa 10, kwanza saa 10, saa 11 alfajiri.
alfajiri. Kwa maana kuanzia saa 4 saa 5 watu.
Kwa hiyo mida ya saa 4, saa 5.
Kwa hiyo kwa wale ambao tunataka kusindikiza mu'tamirina hawa, basi bila shaka kuanzia majira ya saa 4 tunaweza kuwepo pale katika uwanja wa taifa wa Julius Nyerere International Airport bila shaka. Lakini ni kiasi gani kwa wale ambao anataka kujiandikisha sasa na taasisi ya Raudha mwezi Januari bila shaka kwa ajili ya Umra?
Ni gharama zetu ni kati ya 1700 na 1600.
1700 na 1600 tegemea na wakati.
Ndio, inategemeana na wakati, kwamba inategemeana na harakati. Unajua miezi kama hii pale mji wa Maka kunakuwa kuna harakati nyingi.
Madina na Maka ni miji ambayo kwa hiyo tunaangalia zile gharama zipoje katika masuala ya hoteli na nini, na kwa sababu bahati nzuri huwa tunahitaji kwamba sisi tuwe karibu na haram.
Ni season maana yake tunaweza kusema. Okay.
Haram zote mbili, Maka na Madina.
Na Madina.
Kwa hiyo vyovyote tutakapokuwa upo karibu na haram, zile nyumba ambazo zile hoteli za pale haram ambazo zipo karibu, gharama zake zitakuwa zipo juu. Kwa hiyo tunaangalia kwamba je, kwa muda huu gharama zipo katika wakati gani? Kwa hiyo lakini ni wastani wa 1700 na 1600 dola.
Wanaweza kuwapata vipi na mawasiliano yenu, ofisi zenu ziko wapi kwa yule ambaye inabidi aje kujiandikisha mapema kwa ajili ya umra ya Januari, lakini pia mwezi mtukufu wa Ramadhani? Sheikh Othman ametuambia pale.
Ndio. Jinsi ya kutupata, ofisi yetu ipo Magomeni, Mapipa, mtaa wa Dosi pale kona kabisa pale.
Okay.
Karibu na Shiba Moteli, mbele ya Azam Ice Cream pale.
Okay.
Ndio tunapatikana.
Okay.
Kwa hiyo ukija pale utatupata bila kuwa na shida yoyote. Ama mawasiliano, namba za simu unaweza ukapiga 06 24 24 70 53, au ukapiga simu 0775 14 92 28. Kuna namba nyingi zipo ambazo unaweza kuzipata, lakini kwa haraka haraka unaweza kufanya mawasiliano kwa namba hizo.
Swali la kizushi, yawezekana kuna ambaye atakuja kutekeleza ibada ya umra ama haji na taasisi hii, lakini akatamani kwamba lazima katika safari hiyo mimi nakwenda kwa ajili shekhe awepo, kwa sababu wakati anatoa historia hii ndio Jabal Uhud, hapa kilitokea, ilikwenda, ilirudi, maanake najihisi kama vile nipo katika mji nilikuwepo wakati huo, wakati yale yanatokea. Mara zote Sheikh Othman atakuwa katika wasafiri.
Na hilo ndio makusudio yetu, kwa sababu huo ndio moyo wa Raudha. Tunapozungumza mwandishi kwamba moyo wa Raudha, najua unajua kwamba kiwiliwili kikosa moyo inakuwaje. Unaona bwana, kwa hiyo ule ndio moyo wa Raudha. Kiufupi hamna shida katika hilo.
Pasipokuwa na dharura ya msingi basi
Katika dharura msingi, kwa sababu ni binadamu inaweza katoka dharura basi tukafanya mubadala, lakini pasipokuwa na dharura msingi, ule ndio moyo wa Raudha. Na
wito wako labda kama una lolote la kuambia watazamaji
wito wangu ni kuwahamasisha na kuwakumbusha kwamba waende wakafanya ibada za haji na umra. Sheikh kisha zungumza, tutaki kurudia tena mazungumzo hayo, lakini hebu faidika kuzunguka na mkongwe. Ataielezea Maka au atamuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba unamuona, atamuelezea Abubakar kama kwamba unamuona, atamuelezea Bibi Aisha kwamba alikuwa hivi,
kwamba alikuwa anakanyaga hiyo umra anapita hapa.
anakwenda pale, kwa nini pale kukawa vile, kwa nini, kona zote utazifahamu Sheikh kama umeishi miaka hiyo. Kwa hiyo ni jambo zuri kusafiri na mtu ambaye anaifahamu mazingira. Mwenye nyumba hapotei nyumba yake. Kwa hiyo
Bila shaka mtazamaji, naamini insha Allah kesho biidhnillahi alkarim huenda pia tukawa live insha Allah kwa ajili ya kufahamu basi ama kupata dua zile ambazo zitakuwa zinaendelea pale katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport. Mimi niseme sina la ziada. Una la ziada la kuongeza?
hapana, mimi sina ziada, hapana.
Nikutakie utazamaji mema wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Nyuma ya kamera mwite Bwana Arkas ndiye ambaye anatufanya tunaonekana vizuri kabisa. Director wangu Bwana Muhiddin ndiye ambaye basi anafanya matangazo haya moja kwa moja kutokea hapa basi katika channels ambazo nilikutajia, Riyadh TV Online, Arkas TV, Sheikh Othman Maalim TV, Maker TV, lakini kadhalika Saimu Gwao TV. Pia tuliko tuko live pia kupitia Riyadh TV Zanzibar ambayo inapatikana mkoa wa Arusha pamoja na mkoa wa Mwanza kupitia kingamuzi cha Milan Cable Arusha channel nambari 181, lakini pia kwa Mwanza kule kupitia kingamuzi cha Barmedas Cable channel nambari 234 ulikuwa unatupata moja kwa moja. Langu jina naitwa Ridwan Sharif, nikutakia utazamaji mema wa vipindi vinavyoendelea.